Bwana, tumeshakuwa na meneja wa TMT. Mzee ujambo?
Jambo sana.
Hii ni fursa kwangu kuweza kukutana nawe leo bwana.
Pia hata na mimi nafurahia siku ya leo.
Bwana, nimesikia sana TMT ilisikika sana, lakini kwa sasa tunashangaa imeshazima. Kuna kitu gani kinachoendelea?
Ya by the way, TMT haijazima. Unajua watu ndio wanawaza vitu ambavyo viko tofauti kabisa. TMT haijazima. TMT ipo na inazidi kufanya kazi zake. Japokuwa tu hapo Uvira, niseme Kongo, ni kama kazi ambayo tulikuwa tunaifanya nchini Tanzania inatufanya sisi hapa Kongo kuwa na ubovu kidogo wala na ukimya kidogo, ila tupo na tunaendelea kufanya kazi zetu.
Na tuelekee kwa upande huo ulivyotaja Tanzania, nimepata kitu hapa. Kuna msanii wanamuita Mr Jibu, alikuwa ni msanii wa TMT, kwa sasa nadhani yuko Tanzania. Sasa alivyokwenda kule, kuna wimbo mpya ambao alikuwa ameufanya, sijui nimesahau mpaka title, ulishamiri sana, lakini tulishangaa ulikuwa umetoa video nzuri, lakini kapata fursa ya kufanya na Beka Flavour, ila tujaona video. Na kwa nini?
Ya kuhusu hilo swala ya Mr Jibu, sio kusema eti alikuwa msanii wa TMT. Mr Jibu ambaye anajulikana kwa jina la Answer Boy mpaka sasa hivi ni msanii wa TMT na anafanya kazi kwenye mjengo wa Talent Management Team pale mjini Dar es Salaam Sinza. Tulimtoa hapa sio kwa kusema eti aende akae kimya, no. Ilikuwa kwa nia ya kwenda kufanya kazi, na alipofika mjini Dar es Salaam alifanya mziki wake wa kwanza ambao unaitwa Siogopi. Huo ukatoka na ukatolewa na video. Akafanya mziki wa pili ambao unaitwa my God. Oh, sorry, nimesahau title kidogo. Akaifanya na Beka Flavour. Huo wimbo alifanya na Beka Flavour, sio kusema video haijatoka kwa sababu ya ubovu wa management, hapana. Unajua siku hizi pale mjini Dar es Salaam, yani tuseme Tanzania nzima, kuna mambo ya makampeni. Unajua wanakaribia kufanya uchaguzi. Hasa Beka Flavour naye ni msanii, umoja wa wasanii ambaye alichaguliwa kufanya mambo ya kampeni kwa sababu ya uchaguzi. Hasa mambo ya kampuni ya kampeni yanamchukua muda sana, na ndio maana tunateke time, tunateke uvumilivu ili kumgoja bwana Beka Flavour akimaliza mambo yake ya kampeni, suni tu video itatoka, wala hata msiwe na wasi.
Kuhusu msanii Golden Dee, inakuwaje mbona amezima sana mpaka hata YouTube inavyoingia views zake zimekuwa down sana?
Ya kuhusu msanii Golden Dee ni mambo ambayo yako chini ya management. Unajua management ndio kila kitu, yaani kila msanii anapangiwa kwa muda wake, na zaidi zaidi kuhusu msanii Golden Dee, kuna vitu ambavyo haviendi kati ya talent management team na huyo msanii, na ndio maana mnaona kuna mabadiliko sana kuhusu msanii Golden Dee kuanzia account YouTube yake na mambo mengine yake yote yanaona kama yaendi sawa. Kwa sababu gani? Kuna kama vitu ambavyo haviendi kwenye lebo kati ya msanii na lebo. Hapo sijawa na mengi ya kusema kuhusu huyo msanii kwa sababu tungali kwenye utafiti wa kuangalia nini tutakachokisimamisha kuhusu huyo msanii, ila kwa sasa sijawa na mengi ya kusema. Msanii anashuka level kwa sababu ni kipindi cha mwenzake kufanya kazi. Unaona, msanii amewekwa chini kwanza ili mwenzake ambaye alitoka huku Kongo afanye kazi vizuri, ili naye apande kidogo afike kwenye level ambayo naye alikuwa ameshakuwa nayo. Ila kusema eti tumemboa tumefanya nini, hapana. Msanii yupo na yuko kwenye mjengo tu wa TMT. Na siku kama itawezekanaga eti tunaachana na msanii fulani, hata akiwa huyo Answer Boy, hata akiwa Mr Jibu, huyo Answer Boy, hata akiwa bwana Golden Dee, yani sisi ni lebo, tutaposti rasmi, tutaonesha au huyo msanii tumeshaachana naye. Ila kwa sasa hatujawahi kuweka posti yoyote ya kusema eti msanii fulani tumeachana naye, msanii fulani tuko naye.
Haya, turudi kwa TMT hapa Uvira, kweli imezima mpaka basi. Una lipi la kutuambia kuhusu hili?
Ya, kuhusu TMT Kongo, TMT Kongo haijazima. Nadhani nimeanza kuambia hicho kitu, TMT Kongo haijazima. Ila tatizo ni nini? Watu walizoea sana kusikia mambo ya TMT sana, na kwa sasa kuna utofauti. TMT mfumo ambao TMT ilikuwa nao hapo awali na sasa ni tofauti. Kwa sababu gani?
Tulijikuta kama tuna mambo mengi ya kufanya pale Dar es Salaam. Tulikuwa tunasimamisha studio pale ya TMT. Tulikuwa na haja ya kuweka nani mjengo wetu pale, sehemu ambayo wasanii wanaweza kuwa wakifanyia mambo yao, yani studio audio na studio video. Hiyo ilitukosi sana na ikatufanya sisi kwanza kufocus mambo yetu yote upande wa Tanzania, nguvu zetu zote tukaziweka Tanzania, ila hatukuachilia hapa Kongo. Kongo tunazidi kufanya kazi, tunazidi kufanya kazi, tunazidi kusaidia wasanii baadhi ya wamoja wamoja, sio kusema ase tunasahau na tunaacha direct. Hapana, tupo na baada ya kumaliza mambo ambayo tuko nafanya pale Dar es Salaam, tutarudi Kongo, tutakuja kufanya mambo makubwa, kwa sababu tunajua hapa ndo nyumbani. Talent Management Team ni lebo ambayo imeundwa hapa kwetu. Unaona hicho kitu imeundwa hapa kwetu Kongo, eh? Hatuwezi tukatupa watoto wa Kongo. Uvira, Baraka, Goma, Bukavu ni kama kawaida. Sasa ukiniambia hapa tumezima, nitakwambia no, hatujazima, tupo.
Bwana, msanii yupi ambaye mlimlenga, labda mwingine ambaye mlitamani kutumika naye, aidha ambaye mlikuwa mmemlenga kumtayarisha kuweza kutumika naye?
Ya hapa tunajua wasanii wako kibao sana ambao tunawalenga kufanya nao kazi, ila Talent Management Team inakuwaga na walenga sana wasanii ma underground. Haiwalengi sana wale wasanii wakubwa wakubwa, inawalenga wale ma underground ambao tunaweza tukavikuza vipaji ambavyo wanavyo. Sio yule ambaye ameshakuza kipaji chake ndo tuje tumchukue. Tunachukua wale ma underground ambao tunafanya nao kazi ili kuwainua vipaji vyao. Unakuta msanii ana kipaji lakini uwezo wa kwenda studio, wa kufanya show, wa kufanya mambo yake vizuri ahana, lakini sisi TMT tunachukua yule msanii underground na tunafanya naye mambo yake kama anavyoitaka.
Profile tu aidha na gospel?
Ya, unajua tunasaidia vipaji vyote, yaani sio tu music, tunasaidia watu wa filamu kama kawaida. Tuna makundi, baadhi ya makundi ya filamu ambayo tumeshaga saidia sana, yapo wasanii wa music hivyo hivyo, na pia vipaji mbalimbali tofauti na music. Sio kusema tu music ya kidunia, hapana. Tunasaidia pia music ya nani ya gospel, wasanii ambao wanazoea kuimba vitu vya Mungu Mungu Kama bwana Israel London, pia wale nao tunawasaidia.
kama kina Israel London.
Ya, najua sina mengi ya kuongea, ila kwa sasa hapa Kongo ukiniuliza msanii ambaye tunafanya naye kazi ni msanii ambaye alikuwa manager mdogo wa Talent Management Team, ila akajiamua kujiendeleza kimziki sana, ambaye inaitwa Ken Brino. Huyo ndo msanii ambaye tunapambana pambana naye hapa kwa sasa, mambo kama na hayo. Unaona hicho kitu?
Haya, nimekushukuru, labda nikushukuru sana kwa kuweza kubali kufanya interview na mimi kwa muda huu, mheshimiwa.
Pia na mimi sikuwa najitarajia kama naweza nikakutana na wewe na tukafanya interview, kwa sababu naona ni kama mara ya kwanza kukutana na wewe na ni kama mara ya kwanza na kushutuka kwanza kuona unafanya na watu wa ma interview. Hilo ni la kushukuru kwanza, ila.